Yake nini? Sallallahu alafia wassalama. Masaili kama haya ya watu kufanya maasi kama haya ambayo wamepewa mtihani nayo watu wengi katika umma, hasa katika wasail, katika kipindi hiki ambacho tuko nacho, kipindi cha al-aulama, utandawazi. Hiki ni kipindi kigumu sana kwa watu. Kipindi hiki ndiko Muislamu anakuwa ni mtu gharibu, mtu mgeni, yule anashika dini ya kisawasawa. Kipindi hiki kina mabalaa mengi, nasalullah alafia wassalama, na kila zama zinavyozidi kwenda ndio balaa inakuwa kubwa. Mitihani kama hii ya kuangalia picha chafu, mitihani ya kusikiliza miziki, mitihani ya kufanya mambo mbalimbali katika maasi ambayo watu wanayaona kuwa ni madogo. Haya mambo haya, mitihani hii imekithiri sana. Lakini miongoni mwa dawa zake, kwanza mtu ni kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala na kukumbuka mauti. Akumbuke mauti, kwamba mauti, kiyama, sitasema baadaye kiyama mpaka tufe, alafu baadaye tutakuja kufufuliwa, alafu kiyama. Mauti wakati wowote inaweza kukufikia wewe popote pale ulipo, umekaa peke yako au umekaa na watu, uko barabarani au uko nyumbani, uko msikitini au uko klabu, popote pale ulipo. Aina ma takunu yudrikkumul maut walau kuntum fi burujin mushayyada. Allah anasema popote pale mlipo yatawadirikini nyinyi mauti, hata kama mkiwa mko kwenye ngome zilizoimarishwa, una ulinzi wa hali ya juu, mauti yaweza kukufikia hapo hapo. Kwa hiyo wewe kumbuka kwamba mimi wakati wowote mauti yanaweza yakaja. Ukilikumbuka hilo, basi angalia hali ulionayo. Je, waridhika iwe mwisho wako wewe uko katika hali hiyo, kwamba sasa roho yatoka, uko katika hali hiyo? Na kuna watu wamekufa katika hali kama hizo na mbaya zaidi kuliko hizo. Watu wamekufa katika hali hizo, ikawa hatima yao ni hiyo. Wannasu yubathuna ala ma matu alayhi, na watu watafufuliwa kwa yale waliofia nayo. Maadamu mtu hajatubia, basi atafufuliwa kwa lile lile alikuwa nalo. Sasa wewe unaonaje jambo hilo? Ni jambo dogo, kwa unatakiwa ulifikirie ili kwamba mauti yanaweza kuja na ukamwogopa Mola wako. Na jambo jingine kubwa zaidi, usipende kukaa faragha peke yako. Wanasema mmoja katika mshairi anasema katika shuara, anasema inna shababa wal faragha wal jida mafsadatun lilmar'i ayya mafsada. Inna shababa wal faragha wal jida, hakika ujana na faragha na utajiri, hivi vitu ni vyenye kumharibu mwanadamu uharibifu mbaya kabisa. Ujana tayari mtu ana nguvu zake, afya yake iko sawasawa na ni kijana, damu inachemka. Ni kipindi kigumu sana kwa mtu kupata na inhirafu, ni rahisi kwa sababu ajiona kwamba yuko na nashati na aweza kufanya atakalo, lakini kipindi kidogo sana cha ujana. Wal faragha, na faragha, mtu hana shughuli, yuko mara nyingi yuko faragha, yuko kitandani, yuko peke yake chumbani, yuko peke yake sitting room, yuko peke yake mahali fulani, faragha ile. Kuna watu hawaitumii faragha yao vizuri. Badala ya kuitumia faragha yake katika taa, akamdhukuru Allah, akasoma kitabu chake, akasimama akasali, akakithirisha istighfari, akalia, akamwogopa Allah tabaraka wa taala, dhakara Allah khaliyan fafadat ainahu, amemkumbuka Allah hali ya kuwa yuko faragha, machozi yakachirizika machozi macho yake. Kuna watu hawako hivyo, ataonyesha takwa mbele za watu. Akikaa faragha ana adhaim na balaya anazozifanya. Sasa wewe ukishajiona ni dhaifu katika hilo, usikae faragha, usikae peke yako, kwa sababu mara nyingi mambo hayo mtu hupenda kuyatazama akiwa faragha, au akae na mtu mfano wake. Na hili ni jambo jingine nao pia vile vile watakiwa ujiepushe na marafiki waovu. Kuna watu ndio kazi zao hizo. Ukishafika, vipi bwana, yaani mambo yetu vipi bwana, basi mambo yao ndio hayo tu, hawana haya.
Kuna watu hawana haya kabisa, wamechunwa nyuso zao hazina haya, hawaoni vibaya kufanya mambo kama hayo. Na hali hii ya kuwa na watu ukafanya maasi ya hayo ni ashaddu kuliko ile ya faragha ulikuwa peke yako. Sasa hii ni mujahara, naudhu billahi min dhalik, lakini yote ni madhambi. Kwa hiyo katika kitu kingine cha kuangalia, hakikisha faragha yako unaitumie vizuri. Kitu kingine aljida ni utajiri. Utajiri sio lazima wa bilionea bwana. Kama ni simu yako au kama ni laptop yako au kama ni TV yako, kilichokufanya wewe ufikie kuyatazama hayo ni kwa sababu una uwezo wa kununua bando ukaweka pale, una GB ngapi, ukaangalia mambo hayo. Una uwezo wa kununua CD chafu chafu ukaziweka pale. Una uwezo wewe wa kununua screen ile ukaiweka. Ni ile mali uliyopewa ile ndiyo kutia kiburi. Leo ungekuwa huna kitu wewe usingefanya hivyo. Kuna watu wanajiepusha na baadhi ya madhambi kwa sababu hawana kitu. Atamani laitani li mala, natamani ningekuwa na mali nikafanya alivyofanya fulani. Atamani maasi. Nikiwa atamani khairi, nikiwa atamani maasi. Sasa ile uwezo uliopewa ni neema Allah amekupa. Kuna watu wengine hawana. Umechukua 2000 umenunua kama ni bando si GB ngapi si MB ngapi, ukaweka ukaanza kutazama uchafu huo. Fahamu kwamba kuna mafakiri hawana kitu, hiyo 2000 hawana. Sasa inna shababa wal faragha wal jida mafsadatun lilmar'i ayya mafsada. Faragha, ujana na faragha na utajiri, vitu hivi ni vyenye kumharibu mtu sana, na hizi ni katika neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna watu wengine wamenyimwa faragha, wamefungwa kwa majela huko, faragha hiyo hawana. Watu wengine wameshughulishwa, wengine wana maradhi yanawashughulisha. Wewe umepewa afya, uko salama, uko kila kitu, unachezea neema ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo haya ni mambo ya kuyafikiria. Ukiyafikiria kwa makini kabisa, Allah anaweza kukuondolea mtihani huo. Unatakiwa ukithirishe kufanya istighfar kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala yafu an kathir,